Baada ya kuahirisha Alhamisi iliyopita kuchukua mapumziko ya muda mrefu kwa ajili ya matayarisho ya uchaguzi mkuu, leo bunge la seneti limefanya kikao chake cha mwisho likiunga mkono mswada wa kuongeza kikomo cha juu cha kukopa. Kikomo hicho sasa kimeongezwa kutoka shilingi trilioni 8 hadi 10.
Abstentions 0, nays 3, ayes 27. The ayes have it.
Katika kikao hiki cha mwisho cha bunge hili kabla ya kura ya Agosti 9, kumekuwa na hisia tofauti.
A lot of issues which the Kenyan people should look into. Either they support the Senate powers to be enhanced, or they scrap the Senate.
There is nothing like scrapping the Senate. The National Assembly has existed as parliament since 1963. So it is more entrenched. It has more gravitas and traction. So it's a matter of time. It's just like the Supreme Court. It's a new court that we added in the new constitution. It needs to take more time to establish tradition and procedure. So the Senate of Kenya will also find its footing.
Na imekuwaje baadhi ya maseneta wameamua kuwania ugavana?
It's time to pay back to the local people. They loaned me to the national level. I've done my mission and I have accomplished my mission at the national level. I now want to plow back. What do I plow back? My experience.
I had set my eyes on county affairs, and now that I'm leaving the Senate, I am not coming back even in the future to try and be a senator. That's my succession plan individually.
Kulingana na spika, kikao cha mwisho kimefanyika ingawa kukiwa na dharura, bunge la seneti linaweza kuandaa kikao maalum. Joel Chacha, K24TV, Nairobi.